Wengi tunamfahamu Gozbert Goodluck na tunafahamu kwamba ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili kutokea hapa hapa nchini Tanzania. Sasa kunakuwa na video ambazo zimesambaa mtandaoni zikimuonyesha Gozbert Goodluck akiwa anaichoma gari yake aliyozawadiwa na mchungaji kutokea kule Arusha, si mwingine ni Pastor GeoDavie. Sasa kupitia kurasa yake ya TikTok bwana Gozbert Goodluck ameshare video akiwa anaichoma gari hiyo aliyoweza kupewa kama zawadi miaka miwili nyuma iliyopita, na kumekuwa na maneno yakiendelea kwamba kuna baadhi ya watu wanasema Gozbert Goodluck ameamua kuchoma gari hiyo kwa sababu anaamini akupewa kwenye madhabahu ya kimungu, na pia wamesema kwamba tangu amepewa gari hiyo Gozbert Goodluck amechukuliwa nyota yake, na ndio maana kwa sasa amekuwa afanyi vizuri kwenye tasnia yake ya muziki wa Injili, amekuwa aonekani kabisa, amepotea. Hebu msikilize huyu hapa akizungumzia swala hilo.
Kitu usichokigharamikia kitakuumiza. Mke usiyemgharamikia atakuumiza. Gari usio unakwenda eti unapewa gari. Jamani kapewa gari huyu ya bure. Nenda huko kachukuliwe nyota yako bwana. Ubaki kapa mjinga. Mtu akupe gari bure, gari ya milioni 40 30 bure. Kuna maslahi maalum. Kuna uchawi ule wa kubadilishana nyota ule, kuchukua utu wa mtu.
Yes, nimekusogezea video fupi hiyo ikimuonyesha mchungaji huyo akielezea kwa ufupi jinsi watu wanavyochukuliwa nyota zao na hakuna zawadi inayotoka bure bure. Lakini pia Gozbert Goodluck kupitia ukurasa wake wa TikTok katika video hiyo aliyoshare akichoma gari hiyo, na yeye pia ameweza kuongea mawili matatu kwenye video hiyo akiwa anasema kwamba siku aliyopokea zawadi na siku wakati amehudhuria ibada hiyo, chakula alichoshiriki pia kikuwa chakula sahihi na kumpendeza Mungu, so kwa sababu hayakuwa madhabahu yanayompendeza Mungu. So kama hujatazama video hii unaweza kupita kwenye ukurasa wa TikTok wa Gozbert, ameshare video hiyo hapo. Nikusogezee tu kwa ufupi maneno aliyoongea Gozbert Goodluck wakati akiwa ameshare video hiyo akiwa anachoma gari yake.
Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki.
Kama ulivyoweza kumsikiliza Gozbert Goodluck ameelezea sababu kwa ufupi tu kwa nini amechoma gari hiyo, na kama bado hujaelewa pia unaweza kutembelea katika kurasa yake ya TikTok ukaweza kutazama full video ameiweka huko, japo kuna changamoto kidogo ya sauti katika video hiyo hapo. Na kama bado huja subscribe channel yetu, endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuhakikisha unakuwa kwanza kupata updates zote za kimichezo, burudani. So dondosha comment yako, una maoni gani kuhusiana na hii video? Tukutane wakati mwingine.